Topic namba 7. Muunganiko wa na inaanguka mara moja katika dhana maalum. Katika ulimwengu mpana, kila mmoja wetu ni chembe ndogo, ikionekana kuwa huru kutoka kwa kila mmoja, lakini kwa kiasi fulani kuna uhusiano usioelezeka. Uhusiano huu, kama muunganiko wa quantum katika mechanics ya quantum, unatuunganisha kwa karibu kiasi kwamba hatuwezi kutenganishwa. Phenomenon ya muunganiko wa quantum imekuwa na maana kubwa katika nafsi zetu za kibinadamu. Je, kuna nguvu ya siri inayoweza kutufanya tupige hatua juu ya vikwazo vya muda na nafasi na kufanikisha mawasiliano ya akili kwa akili? Sisi, kama wanachama wa mtandao wa Pi, tulikuwa wageni wakati mmoja, lakini nia zetu zilipokutana kupitia mtandao. Kama chembe za quantum zilizounganishwa, hatima zetu zilikuwa karibu sana na kuunganishwa baada ya mwingiliano wetu. Tunashiriki furaha na maumivu ya kila mmoja na kuwa sehemu isiyo na mbadala ya maisha ya kila mmoja. Katika muktadha wa nadharia ya muunganiko, tunaweza kuamini kwamba kadri wanachama wengi hii imesababisha kutokukoma kwa mfumo wa kiikolojia na kufanya iwe vigumu kwa watoa huduma wengi kurekebisha hifadhi yao kwa sababu wanahitaji fiat. Hata hivyo, si kosa la Pi Core Team. Badala yake ni matokeo ya mtazamo wa finyu kutoka kwa baadhi ya wanachama. Kutokana na tofauti za bei, mfumo wa kiikolojia hauwezi kukomaa. Topic namba 7. Muunganiko wa quantum na GCV. Taarifa kutoka Akademia ya Kifahari ya Uswisi ya Sayansi ilitangaza kwamba mwanasayansi wa Kiaustria Anton Zeilinger, mwanasayansi wa Kifaransa Alain Aspect na mwanasayansi wa Marekani John F. Clauser walishinda kwa pamoja tuzo ya Nobel ya fizikia ya mwaka 2022 kwa kutambuliwa kwa michango yao katika uwanja wa mahusiano ya quantum. Muunganiko wa kikompyuta ambao Einstein alielezea kama roho sasa umethibitishwa kupitia utafiti wa wanajimu hawa watatu. Chembe zinaishi katika hali ya pamoja bila kujali umbali ulipo. Zimeunganishwa na kila mmoja na kushiriki sifa za kimwili. Kuna uhusiano wa kina ndani ya ulimwengu. Chembe ndogo zinaweza kudumisha aina hii ya uwezo wa kumbukumbu, zinaweza kutofautisha na kutambua chembe maalum ambazo zimeunganishwa nazo, na zinaweza kutambua na kukumbuka uhusiano huu wa muunganiko bila kuathiriwa na muda na nafasi. Hii inatokana na dhana ya jambo zuri. Kilicho cha kushangaza ni kwamba tabia hizi za chembe ndogo zinafanana na hali ya akili ya binadamu. Katika fizikia quantum, mara tu hali isiyojulikana inavyoangaliwa, yaani pindi fahamu ya binadamu inaposhiriki, hali ya mawimbi ya chembe ndogo inapoanza kuporomoka, elektroni itaonekana mahali maalum na aina fulani ya ukweli halisi utaonekana. Mawazo yanapotokea, akili yenyewe haitapatikana tena na inaanguka mara moja katika dhana maalum. Katika ulimwengu mpana, kila mmoja wetu ni chembe ndogo, ikionekana kuwa huru kutoka kwa kila mmoja, lakini kwa kiasi fulani kuna uhusiano usioelezeka. Uhusiano huu, kama muunganiko wa quantum katika mechanics ya quantum, unatuunganisha kwa karibu kiasi kwamba hatuwezi kutenganishwa. Phenomenon ya muunganiko wa quantum imekuwa na maana kubwa katika nafsi zetu za kibinadamu. Je, kuna nguvu ya siri inayoweza kutufanya tupige hatua juu ya vikwazo vya muda na nafasi na kufanikisha mawasiliano ya akili kwa akili? Sisi, kama wanachama wa mtandao wa Pi, tulikuwa wageni wakati mmoja, lakini nia zetu zilipokutana kupitia mtandao. Kama chembe za quantum zilizounganishwa, hatima zetu zilikuwa karibu sana na kuunganishwa baada ya mwingiliano wetu. Tunashiriki furaha na maumivu ya kila mmoja na kuwa sehemu isiyo na mbadala ya maisha ya kila mmoja. Katika muktadha wa nadharia ya muunganiko, tunaweza kuamini kwamba kadri wanachama wengi wanavyounga mkono ekolojia. Hii imesababisha kutokukoma kwa mfumo wa kiikolojia na kufanya iwe vigumu kwa watoa huduma wengi kurekebisha hifadhi yao kwa sababu wanahitaji fiat. Hata hivyo, si kosa la Pi Core Team. Badala yake ni matokeo ya mtazamo wa finyu kutoka kwa baadhi ya wanachama. Kutokana na tofauti za bei, mfumo wa kiikolojia hauwezi kukomaa, hali muhimu kwa Open Mainnet. Ninaamini tunaweza kuchota msukumo kutoka kwa nadharia ya muunganiko wa quantum. Kazi ngumu ya viongozi wa jumuiya na viongozi wa GCV itahamasisha wanachama wengine kuunga mkono GCV na kufanya kazi kwa lengo letu la pamoja la Open Mainnet. Ni matumaini yangu kwamba jumuiya ya kimataifa itazingatia elimu na ujenzi wa jumuiya. Nina imani 100% na Pi Core Team na sina mashaka na uwezo wao wa kushughulikia kanuni na mambo ya teknolojia. Kitu pekee tunachopaswa kuzingatia ni kuungana na kufanya kazi kwa bidii ili kusaidia maendeleo ya mfumo wa kiikolojia kwa kuhamasisha GCV. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine ili waweze kujifunza. Topic namba 7. Muunganiko wa quantum na GCV. Taarifa kutoka Akademia ya Kifahari ya Uswisi ya Sayansi ilitangaza kwamba mwanasayansi wa Kiaustria Anton Zeilinger, mwanasayansi wa Kifaransa Alain Aspect na mwanasayansi wa Marekani John F. Clauser walishinda kwa pamoja tuzo ya Nobel ya fizikia ya mwaka 2022 kwa kutambuliwa kwa michango yao katika uwanja wa mahusiano ya quantum. Muunganiko wa kikompyuta ambao Einstein alielezea kama roho sasa umethibitishwa kupitia utafiti wa wanajimu hawa watatu. Chembe zinaishi katika hali ya pamoja bila kujali umbali ulipo. Zimeunganishwa na kila mmoja na kushiriki sifa za kimwili. Kuna uhusiano wa kina ndani ya ulimwengu. Chembe ndogo zinaweza kudumisha aina hii ya uwezo wa kumbukumbu, zinaweza kutofautisha na kutambua chembe maalum ambazo zimeunganishwa nazo, na zinaweza kutambua na kukumbuka uhusiano huu wa muunganiko bila kuathiriwa na muda, na inaanguka mara moja katika dhana maalum. Katika ulimwengu mpana, kila mmoja wetu ni chembe ndogo, ikionekana kuwa huru kutoka kwa kila mmoja, lakini kwa kiasi fulani kuna uhusiano usioelezeka. Uhusiano huu, kama muunganiko wa quantum katika mechanics ya quantum, unatuunganisha kwa karibu kiasi kwamba hatuwezi kutenganishwa. Phenomenon ya muunganiko wa quantum imekuwa na maana kubwa katika nafsi zetu za kibinadamu. Je, kuna nguvu ya siri inayoweza kutufanya tupige hatua juu ya vikwazo vya muda na nafasi na kufanikisha mawasiliano ya akili kwa akili? Sisi kama wanachama wa mtandao wa Pi tulikuwa wageni wakati mmoja, lakini nia zetu zilipokutana kupitia mtandao. Kama chembe za quantum zilizounganishwa, hatima zetu zilikuwa karibu sana na kuunganishwa baada ya mwingiliano wetu. Tunashiriki furaha na maumivu ya kila mmoja na kuwa sehemu isiyo na mbadala ya maisha ya kila mmoja. Katika muktadha wa nadharia ya muunganiko, tunaweza kuamini kwamba kadri wanachama wengi wanavyounga kukoma kwa mfumo wa kiikolojia na kufanya iwe vigumu kwa watoa huduma wengi kurekebisha hifadhi yao kwa sababu wanahitaji fiat. Hata hivyo, si kosa la Pi Core Team. Badala yake ni matokeo ya mtazamo wa finyu kutoka kwa baadhi ya wanachama. Kutokana na tofauti za bei, mfumo wa kiikolojia hauwezi kukomaa, hali muhimu kwa Open Mainnet. Ninaamini tunaweza kuchota msukumo kutoka kwa nadharia ya muunganiko wa quantum. Kazi ngumu ya viongozi wa jumuiya na viongozi wa GCV itahamasisha wanachama wengine kuunga mkono GCV na kufanya kazi kwa lengo letu la pamoja la Open Mainnet. Ni matumaini yangu kwamba jumuiya ya kimataifa itazingatia elimu na ujenzi wa jumuiya. Nina imani 100% na Pi Core Team na sina mashaka na uwezo wao wa kushughulikia kanuni na mambo ya teknolojia. Kitu pekee tunachopaswa kuzingatia ni kuungana na kufanya kazi kwa bidii ili kusaidia maendeleo ya mfumo wa kiikolojia kwa kuhamasisha GCV. Asanteni sana kwa kusikiliza. Ujumbe huu umeandaliwa na Globe GCV Ambassador Mrs. Doris Yin. Usiache kufuatilia vipindi vinavyofuata ili kujifunza zaidi. Pia usiache kusubscribe, like, comments and share kwa wengine.